Mtazamaji wa KidaniStars, tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2019, timu ya Simba ilicheza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya awali dhidi ya UD Songo, timu kutoka Msumbiji, ambapo timu hiyo katika matokeo ya kwanza timu hizo zilienda sare ya bila kufungana. So katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam timu hizo zikarudiana na kutoka sare ya 1-1 na Simba kuondolewa katika michuano hiyo kwa goli la ugenini. Katika mchezo huo bosi wa Simba ambaye pia ni mwekezaji MohammedDewji Mo hakuwepo katika mechi hiyo, na leo kupitia katika Instagram page yake ameamua kuandika kuwa Wanasimba, mnisamehe kwa ukimya, maumivu ya matokeo yametupata sote, naomba tukumbushane sisi ni Simba, Simba lazima anyanyuke, hawezi kukata tamaa. Niwaombe tusivunjike moyo wala kukata tamaa, hatutaogopa maneno ya watu na hatutaacha kupambana na kujipanga kwa ajili ya malengo yetu. Msimu huu tutautumia kikamilifu kuhakikisha tunaboresha mipango yetu ili msimu ujao turudishe furaha kwa wana Simba wote. Tumuombe Mwenyezi Mungu atutangulie katika safari yetu endelevu. Tukumbushane tena, Roma haikujengwa kwa siku moja, tuwe wavumilivu, tutafika inshallah. Aliandika hivyo Mo Dewji katika ukurasa wake wa Instagram akiwatia moyo wana Simba baada ya kutolewa katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika msimu huu. Mtazamaji wa KidaniStars, kama unakumbuka, Simba kwa msimu uliopita katika ligi mabingwa barani Afrika ilifika mpaka hatua ya robo finali na kutolewa katika hatua hiyo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.